Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Almadrasati Al Layla. Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu oh mashallah, mtalipwa na Mola. Umoja wenu oh mashallah, mtalipwa na Mola.
Wasaidia mayatima na wagonjwa nao pia, na wajane twawakumbuka, na wafungwa nao pia.
Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu oh mashallah, mtalipwa na Mola. Umoja wenu oh mashallah, mtalipwa na Mola.
Mnafanya mambo mema kutangaza dini ya Mola, mwajitolea sadaka na jamii ya furahia.
Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu oh mashallah, mtalipwa na Mola. Umoja wenu oh mashallah, mtalipwa na Mola. Wana Laila mna heshima na upendo mlo nao, msichoke kutenda wema.
Haya, tunawakaribisha kina mama inshallah. Bismillah, tunaanza. Sisikie sauti, hatujasikia bado, hatujasikia bado. Mashaallah.
Karibuni wageni, Mola wajazeni kheri.
Amina Rabbi.
Sisi mayatima tunawakaribisha,
Tumekaribia jamani.
kitutembelea nasi twafarijika.
Hata si pia.
Sote hatuna wazazi zaidi yake Manani,
Mashaallah.
twajawa na simanzi tukiwakosa wageni. Karibuni wageni, Manani awalipeni.
Amina, amina, tunashukuru, tunashukuru. Tunashukuru kabisa sababu ukizidisha hapo uchungu unapanda zaidi. Kweli chini inshallah.
Oh, mashallah, mtalipwa na Mola. Wana Laila mna heshima na upendo mlo nao, msichoke kutenda wema, mtalipwa na Mola wenu.
Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu oh mashallah, mtalipwa na
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'a bi ihsani ila yaumi din, amma ba'd. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote, na sala na amani zimwendee kiongozi wetu Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kama takrima wa Waislamu, hatuwezi tukaanza shughuli zetu bila maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yasiyokuwa na shaka ndani yake. Inshallah tutamkaribisha Sheikh Kabura atupe aya moja mbili, alafu tuingie katika harakati yetu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqa rasulul karim. Naam, Sheikh. Na kama jinsi mnavyoona hapa tupo katika kituo cha mayatima ni Kiyange. Hivi vituo viko viwili. Kuna kimoja ambacho kinapatikana hapa na kingine kinapatikana Buyenzi, barabara ya 8 namba 63, ambaye anasimamia pale ni Hassan Nyamwero. Na mkizani watu wote hapa mnamfahamu. Sijui bi mkubwa yuko hapa? Ya, kabla kuendelea na mengine, bi mkubwa angesimama, angetoa salamu, akina mama wengine wakamuona ambaye analea watoto hawa. Wako baadhi tuliwakuta na wengine ndio hivyo tena wameshakufa, lakini wengine wangali hai inshallah. Tuko nao hapa ndio hivyo. Mama angesimama, angetoa salamu akamuona, ndio mama mlezi huyo wa watoto hawa.
Rahmatullahi wa barakatuh. Tuna furaha kubwa kuwapokea hapa ku nyumba ya watoto mayatima Kiyange, Foyer Islamique de la Charité. Karibuni wageni wetu.
Tulikuja hapa hatujawa hata na ndevu, tungali wa vijana. Bahati nzuri tuliendelea kuja mara nyingi sana hapa. Hichi kituo kinatufunza na kinatujenga imani katika nafsi zetu, na sintokuwa na mengi ya kuzungumza kwa kuboresha zaidi, kwa sababu harakati za dini kila ambacho tumefikisha insha Allah kimeonekana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa wale ambao wamejitolea sadaka zao hizo, na ukaribisho wa watoto wetu ni kizani kwamba kila mtu aliuona na kila mtu ilimuingia ndani ya nafsi yake, na kila mtu alifahamu kile ambacho watoto wanakihitaji na kile ambacho akikosa watoto kinawaathiri kiasi gani. Yatima unakuonewa huruma, yatima unakumhurumia kila wakati. Usioni ya kwamba unalea yatima ukazani ya kwamba ndio mtumishi wa kupiga na kuua. Hapana, pako kheri na baraka ndani ziko katika huyo yatima ambaye unamlea, na Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipeni. Mama mkubwa, hatuna mengi ya kukulipa, bali Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa ukarimu wako na mapenzi yako kuwalea watoto hawa. Ni jukumu kubwa sana mtu kuchukua watoto kama 120 kuwaweka fasi moja, bali wote wanakuwa na tabia tofauti, lakini mashallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mama amejitahidi kadiri na uwezo wake, wapo vizuri, wana tabia moja, wanasikilizana na pia wanapendana. Allah wabariki inshallah watoto wetu. Na nikitoa ukumbusho limoja, watoto msizani ya kwamba tumewatupeni. Sisi hawa hawa ndio wazazi wenu, sisi hawa hawa ndio baba zenu, babu zenu, bibi zenu, ni hawa hawa tunawaona, na kila siku watazidi kuwatembeleeni. Mwenyezi Mungu atubariki kwa hilo.
Kwa sababu tukizidi kuongea mengi sana hapa anakumbusha mbali, ila ningependa tukaribisha mashehe wetu kwa yale ambayo watakuwa wametuandalia insha Allah, watukoshe nyoyo zetu kupitia hii hali ambayo tunaiona mbele yetu, kwa sababu mwanadamu nafsi yake akiona ya kwamba haitikisiki wala haingii na shaka yoyote ile, wala katika rehema za Mwenyezi Mungu hayumo. Hicho kitu afahamu. Hali kama hii unaiona, alafu mwanadamu usihuzunike wala kusikitika hata kidogo, kuona kweli itafikiaga na mimi nitakufa, wanangu atalelewa na nani? Ni kitu ambacho cha kufikiria sana, na ndio kwa maana Mtume anatuambia tuwalee watoto katika malezi yalikuwa bora, pindi atakapokuwa mkubwa akajua namna gani ya kufanya nini, ya kujilea, na mazingira ya watoto ni sisi wazazi kuyaweka kuwa sawa. Mwenyezi Mungu atusamee na atuongoze, Allahumma amin. Naam, Sheikh Abura, kwanza na kwako Sheikh wangu yale ambayo umetuandalia. Ukimaliza tutampokeza shekhe wetu hapa na yeye kama dakika 5 5, alafu na mzee wetu ambaye katutembelea, ni mgeni ila ni maarufu, na yeye pia ni baba wa kituo cha mayatima hapo Gitega, na imani pindi atakapozungumza atajitambulisha na yeye katika harakati zote anazozipitia inshallah. Naam, Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin qasimul arzaq musabbibul asbab wa khaliqun nas min tin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Ima ndugu zangu Waislamu, tumekuja sote hapa Kiyange kuja kuwaona ndugu zetu, na hawa ni ndugu zetu kiimani na ni ndugu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, nikiangalia Suratu Duha ninayaona maisha ya watoto wote hawa, kwa kuwa ndani ya Suratu Duha ni historia kubwa ambao kiumbe mmoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, aliitwa jina kama gisi na wao pia wanavyoitwa. Wote hapa tukiulizana wanaitwa kina nani, sisi wote tutasema wanaitwa ni mayatima. Hebu msikie Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia mtume, akasema alam yajideka yatiman faawa, tulikukuta we Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa wewe ni yatima, tukakuhifadhi tukakulea, baba yako mzazi ulikuwa humjui sallallahu alaihi wasallam. Mtume baba yake alikufa kabla hata mtume hajazaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuweza kuishi kidogo na mama yake mzazi miaka 6 7, mama yake pia anakufa. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua mapenzi ya mama yake mzazi, mpaka inatokea ndugu zangu Waislamu, kabila la Banu Saadi wanajiandaa kule, wanakuja misafara kwa ajili ya kuwachukua watoto kwa niaba ya kuwanyonyesha. Halima binti Saadia farasi wake alikuwa ni mwenye kuwa anaendesha, bimaana farasi akawa hakimbii vya kutosha, mpaka kiasi cha mwisho Halima binti Saadia anakuja kufika katika mji wa Maka, anakutana watoto wote wa kitajiri washapelekwa, lakini anabaki mtoto mmoja tu ambaye alikosa mtu wa kumbeba. Ni nani huyo? Ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Halima binti Saadia anamtizama yule mtoto, akaona kwa kwamba sina la kufanya, nimekuja kwa nia ya kumchukua mtoto na ndiye nimeshakutana na huyu mtoto, basi afadhali nimchukue huyu mtoto. Ndiye Allah anamwambia Mtume, alami yajideka yatiman faawa, tulikukuta hali ya kuwa wewe ni yatima tukakulea. Ndipo Halima binti Saadia alipoweza kumchukua sallallahu alaihi wasallam, alipomtia katika kifua chake, basi Halima akaanza kuyaona miujiza. Muujiza wa kwanza, Halima binti Saadia chuchu zake zilikuwa hazitoi maziwa sana na zilikuwa zimebonyea, lakini akaona aliyakuwa zimekaza maziwa na kuwa ni mengi. Kisha yule farasi wake aliyekuwa akiendesha, baada ya kumweka Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika juu ya ule farasi, basi farasi akawa anakimbia kwa spidi iliyokuwa kubwa, mpaka baadhi ya misafara wanaambia Halima, umekutwa na nini? Halima binti Saadia alipomfikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika nyumba yake. Nyumba yake ilikuwa ni nyumba ya ukame, riziki ilikuwa haipatikani, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye hiyo nyumba, ng'ombe zake wakaanza kutoa maziwa mpaka kijiji kizima kinakuja kununua maziwa kwake. Halima binti Saadia watoto wake walipokuwa wakila walikuwa hawashibi, lakini sallallahu alaihi wasallam alipoishi katika nyumba kama na hiyo, wakawa wanakula mpaka wanashiba. Hizi zote ni neema za nani? Alam yajidika yatiman faawa. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwa kwamba ikiwa mayatima tutawalea, kuna neema nyingi Mwenyezi Mungu atatufungulia katika maisha yetu, kama gisi Bi Halima binti Saadia alivyofunguliwa neema nyingi katika maisha yake. Kumbe ndugu zangu Waislamu, hiyo ni historia fupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wazungumzaji ni wengi, tutosheke na hii aya. Mwenyezi Mungu anasema alam yajidika yatiman faawa, tulimkuta Muhammad hali ya kuwa ni yatima tukamlea, na sisi pia tunawakuta ndugu zetu hali ya kuwa ni mayatima. Bimaana hawa ni marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha wanayoishi ndiyo maisha aliyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Ahbaba rasulil karim, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala was-sam'i wat-ta'a fa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Naam, ashukuriwe Allahu tabaraka wa ta'ala, na vile vile Allah ambaye kaweza kutuwezesha na katujalia, na Allah huyo huyo katuchagua miongoni mwa wengi ambao walitamani kuweza kufika hapa katika hichi kikao chetu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakina. Kwa kweli Mtume aliyazungumza maneno ambayo ni mazito. Anasemaje Mtume? Wamajtamaa qaumun, hawatokusanyika watu, fi baitin min buyuti llah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, kisha hao watu hao wakawa wanasomeshana kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana hicho kitabu. Bali Allah, hao watu ambao walikusanyika hiyo sehemu, illa nazalat alaihim sakina, Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, Sio utulivu tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia rehma zake, wajafathumul malaika, na vile vile Allah anawateremshia malaika ambao wamewafunika, wanaombea rehma. Kwa hiyo ni juu letu kuweza kumshukuru Allah kwa neema ambayo kama hii, na vile vile tuzitake ziada na rehma na amani ziweze kumshukia, kumiminikia mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote ambao tutakao jikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya Kiyama. Tumombe Allah atujalie na atuwezeshe sote tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Nadhani ndugu yangu ambaye alitangulia pale aliyazungumza maneno ambayo ni mazuri, ambayo Allah amezungumza na akatupa faida mbalimbali. Mimi nitakuja kuzungumzia jambo lidogo tu, lidogo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye maneno yake ambayo ni matukufu, ihtamu alqur'ana alkarim bilyatimi wa yubayinu ahmiyataha. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zake nyingi ambazo alizungumza Allah, basi amezungumza kuhusikana na kuwatendea wema mayatima na kuwahurumia mayatima na kuwaonea huruma mayatima, kwa sababu hao wenyewe hawakupendelea kuwa hivyo, bali ni Allah makadara yake amekwisha pangilia kabisa, amemaliza. Kwa hiyo ukimuona yatima ndugu yangu na ukamsaidia huyo yatima, wallahi na kuhakikishia kuwa utapata ujira ambao ni mkubwa. Siku moja miongoni mwa masiku alikuja sahaba umoja, huyo sahaba akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamfuata akamwambia, ya Rasulallah, kwa kweli mimi moyo wangu ni mgumu kabisa, yani moyo wangu hauna mapenzi na watu, yani najikuta tu niko mtu ambaye ni wa kivyangu vyangu, yani moyo wangu ni mgumu kabisa, sijui nitafanya nini ewe Mtume wa Allah ili moyo wangu uweze kulainika, moyo wangu uweze kuwa safi kabisa, nifanye nini Mtume wa Allah? Basi Mtume akakaa anamwangalia sahaba, akamjibu kwa kumwambia, je, unataka moyo wako uweze kukaa sawa, ulainike, uweze kuingiliwa na imani? Basi Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallama, kwenda sehemu ambapo pako mayatima, kisha umshike yatima mmoja, umshike kichwani mwake hivi, kisha na ushike uso wake. Mtume aliyatoa majibu ambayo ni ya hikma hapa ndani yake. Anamwambia huyu sahaba, ukitaka moyo wako ulainike, moyo wako uwe safi kabisa, uambatane na ibada zake Allah, basi ni juu lako wewe kuweza kumshikilia yatima. Ikiwezekana mlete yatima nyumbani kwako, si wadui, wallahi, muweke na umlee na kuapia, wallah thumma wallah, na malipo mazuri utapata mbele yake Allahu tabaraka wa taala. Ni juu letu kuweza kusikia maneno ya kheri, na hayo maneno ya kheri sio kuyasikia tu, na kuweza kuyafanyia kazi ndanimo. Mtume akawa amemwambia hayo maneno ambayo ni mazuri huyo sahaba, na sahaba akawa ametosheka na akafanya ambayo Mtume amemwagiza na mambo yakawa vizuri kabisa. Kwa hiyo tumwombe Allah atujalie na atuwezeshe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma amin.
Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana.
Amin.
Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqaumi adh-dhalimin. Anta maulana fansurna ala alqaumi almujrimin. Anta maulana fansurna ala alqaumi almufsidin. Anta maulana fansurna ala alqaumi as-sahirin. Na ndugu zangu, kwa kweli nisiwezi nikawa mwingi wa maneno, maana kila mmoja alipewa dakika kadhaa za kuweza kuzungumza. Tukisema tuendelee hapa tutajikuta tumezungumza na wala hatutomaliza ubora na umuhimu wa mayatima, kuwafanyia wema hao mayatima. Kwa hiyo nimuombe tu Allah tuwezeshe na tujalie tuweze kuwa na moyo wa upendo wa kuwapenda ndugu zetu ambao ni mayatima na kuwafanyia wema na kuishi nao kwa wema. Kwa hiyo ni hayo tu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi nazala alqur'ana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamina nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza namshukuru Allah kwa mara ya tena, Allah ambaye aliiteremsha Qur'ani kwa mja wake ambaye ni kiumbe wake mpendwa wake ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah kwa kupewa fursa nyingine ya kuzungumza neno langu ambalo ninalo hapa insha Allah. Kwanza neno ambalo nataka kuzungumzia, nagusia kidogo umuhimu na ubora wa kuisoma Qur'ani. Kabla sijaingia katika mada yangu, ningelipendelea kuweza kutanguliza maneno yake Allahu tabaraka wa taala ambayo yanapatikana katika suratu An-Nisa'i. Allah anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafiza. Wa yaquluna ta'a fa idha barazu min 'indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayitun fa'a'rid 'anhum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Afala yatadabbaruna al-Qur'an afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Naam, baada ya kuyasikia maneno yake Allahu tabaraka wa taala jalla jalalu, aya ambayo mimi nagusia ni hii hapa, afala yatadabbaruna alquran. Allah anasema kwa nini hii Qur'ani hawaizingatii? Kwa nini? Na kuhakikishia ndugu yangu, kullu shay'in yudhhalu intaraktuha, kila kitu ndugu yangu kinasahaulikana unapokiacha, ila alquran, isipokuwa Qur'ani, intaraktuha tadhalu anta. Qur'ani ukiacha ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, basi tambua kuwa wewe mwenyewe ndio unakuwa umejitakia, na Qur'ani haitokufuata eti hapana. Na jambo lolote lile la kheri utakalolifanya, kama ni kusoma Qur'ani, unaambiwa soma Qur'ani, fanya mambo ya kheri, we hautaki, tambua kuwa hii Qur'ani kuna watu ambao wataisoma na wataamka usiku, watakesha wako naisoma Qur'ani, wewe umeiacha. Mambo ya kheri kuna watu watayafanya, japokuwa wewe utaacha, ila kuna watu watafanya kabisa. Kwa kweli hii Qur'ani tunayoisoma ni kiumbe ambacho kitakuja siku ya Kiyama kuweza kututetea, na hapa hakuna hoja eti sijui mimi umri wangu umekwisha kwenda. Hapana, Qur'ani utaisoma tu, hamna cha umri umekwenda eti mimi niko na miaka kadha wa kadha, Qur'ani ni watoto. La, tukichunguza maswahaba walisoma Qur'ani wameshakuwa watu wazima, na walisoma kwa hifadhi kabisa na ikakaa kichwani. Hii Qur'ani kama hauisomi unaweza ukaja ukapotezwa, kama jamaa mmoja anaitwa Musailimat al-Kadhab. Huu jamaa alikuwa wakati wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na huu jamaa alikuwa anajiita eti ni mtume, anajiita kuwa eti ni mtume na mtume wetu Muhammad yuko. Basi siku moja miongoni mwa masiku, huyu Musailimat al-Kadhab ikabidi akaamrisha wafuasi wake, bana na waombeni, nendeni kwa huyu ambaye ni Muhammad anajiita eti ni mtume, mumuulize, je, yesi mtume na anasema kuwa anateremshiwa wahi, basi naombeni mumuulize, je, ameteremshiwa nini na huyo Allah ambaye anasema yeye. Basi wale wafuasi wa Musailimat al-Kadhab wakakwenda moja kwa moja mpaka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakafika mpaka mbele ya mtume. Mtume akawaangalia akasema, najua mwe mlitumwa na mmetumwa na jamaa ambaye ni Musailimata al-Kadhab, yani Musailimata ambaye ni muongo. Aliwatuma nini? Wakawambia bana, ni kadha wa kadha, ni hivi na hivi na hivi. Basi mwambieni kuwa mimi niko mtume wa Allah na nililetwa hapa duniani ili kuweza kufikisha ujumbe wa Allah. Akawaambia wale wafuasi, na nimeteremshiwa wahi wa Suratul Fil ambayo sote tunaijua, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho wa sura. Wale wafuasi wa Musailimat al-Kadhab wakakwenda moja kwa moja mpaka kwa Musailimat al-Kadhab, wakafika mbele ya Musailimat al-Kadhab. Musailima tena waulize, bana, ni aje mlimkuta huyo jamaa ambaye eti ni mtume? Akwambia ndiyo, tumemkutana na alituambia kuwa eti ameteremshiwa Suratul Fili, na maana ya sura ya fil ni tembo, bi maana sura ya tembo. Hiyo sura inasemaje? Kwambia alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho wa sura. Tayib, akasema na mimi vile vile niko mtume na nimeteremshiwa wahi na nimeteremshiwa Suratul Fili hiyo hiyo. Wale wafuasi wakamwambia, bana, wewe tunakujua we jamaa, tulieni na nishateremshiwa niko nayo sasa hivi, na nikawasomea nayo. Kwambia haya, tuambie ambacho literemshiwa na wewe, unajifaa uko mtume? Kwambia ndio. Musailima al-Kadhab akakaa chini akainama, akaanza kuisoma Suratul Fil, akaanza alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu alkhurtumu tawilu wa jismuhu kabiru wa udhunahu kabiru wa dhillahu tawilu yakulu kathiran wa yashrabu kathiran wa yabulu kathiran wa yataghawwatu kathira. Huyo jamaa Musailimat al-Kadhab akawa amemaliza, muongo kabisa. Na kama haukusoma, mtu anaweza kusomea hayo maneno na ukatulia ukajifikiri eti ni Qur'ani. Haya maneno anasema, maana ya haya maneno, huyu jamaa anasema alfilu, tembo. Malfilu ni nini tembo? Wama adraka malfilu, ni kipi kitakujulisha kuhusu tembo? Lahu alkhurtumu tawilu, hii tembo hii iko na lumkonga lukubwa. Wa jismuhu kabiru, na kiwiliwili chake ni kikubwa sana. Wa dhillahu tawilu, na inakamkia ambako ni karefu tena kembamba. Yaakulu kathiran, inakula sana. Wa yashrabu kathiran, na inakunywa sana. Wayabulu kathiran, na inakojoa sana. Hii tembo inaweza kukojoa hata base nzima. Wayataghawatu kathiran, sio kukojoa tu, na inafanya haja kubwa sana. Musailimat al-Kadhab akawa amemaliza. Huyu jamani muongo, maneno yake yote yalikuwa ni ya uongo, na anajiita eti ni mtume. Na kama hapa ukusoma, mama yangu, ndugu yangu, dada yangu, unaweza ukapotea kabisa. Mtu akaja na sauti yake nzuri akakupiga hii sura na ukatulia ukasema masha Allah, na sio kuisikia tu, na ukamtunza na pesa kwa uchache wako wa elimu, kumbe amekudanganya.
Huu jamaa aliendelea na jiita eti yeye ni mtume mpaka mwisho wake akafa, na amekufaga vibaya, ni kafiri hivyo hivyo. Kwa hiyo ni juu letu kuweza kusoma na kuitambua Qur'ani na kuweza kusifika na tabia ambazo ni nzuri. Hautasema eti mimi umri umekwenda. Hapana, kuna madrasa nyingi za wakina mama ambao wanasoma Qur'ani ila wako wapi? Kuna madrasa nyingi za wakina baba hawaji. Mtu anajitolea muda wake anakusomesha, ila we hautaki, hautaki, na wala hauna cha kumlipa mtu ambaye anakusomesha Qur'ani, hauna. Hata umpe pesa za kiasi gani hauwezi ukafikia malipo ya mtu ambaye anakufundisha tu herufi ambayo ni alif, alif yenyewe pekee hauwezi ukafikia. Nimalizie ubora wa Qur'ani kwa kisa ambacho kilitokea kijana mmoja katika mji wa Makka. Huyo kijana alikuwa ni kijana ambaye masha Allah anasifika kwa tabia ambazo ni nzuri mjini, na Muislamu anapaswa kusifika na tabia ambazo ni nzuri. Tunaanza kwa watoto, watu wazima, si yote ni kusifika na tabia ambazo ni nzuri. Sio wanakuja bana, mama mchawi ni nani? Ni ule pale. Kijana mvuta sigara ni nani? Ni ule. Mzinifu ni nani? Ni huyu. Mvuta bangi. Subhanallah, yani sifa zote mbaya ni wewe tu. Mwokopeni Allah. Ni juu letu kuweza kusifika na tabia ambazo ni nzuri, masha Allah. Ule mama wa kwenda kwenye vikao, ni mama fulani, mama ule msomaji wa Qur'an, naam, masha Allah. Na kwenda haraka haraka, hichi kisa changu ni kisa kirefu kidogo. Kijana mmoja katika mji wa Makka alikuwa yuko anatembea anapita pita pembezoni mwa mji wa Makka. Katika pita pita zake huyu kijana akaona kifurushi kimejaa dhahabu nyingi sana, dhahabu nyingi, madini kabisa yamejaa mle katika hicho kifurushi. Kijana anaangalia, akakishika, akasema masha Allah. Fikra zikaenda mbali, wengi wetu anajifikiria, hapa niko na nyumba Quartier Miroir, hapa niko na gari ya hama, hapa mimi ni hivi kadha wa kadha wa kadha, hapa mimi nitavaa hivi na hivi na hivi. Wakati wetu vitu ambavyo ameokota ni mabilioni ya pesa. Kijana huyo fikra zisha kwenda mbali, hajakaa sawa, akasikia sauti kwa mbali, ya ahla Makka, enyi watu wa Makka. Anaisikia sauti kwa mbali na anaona mtu kwa mbali yuko na farasi, yuko anakuja. Huyu mtu yuko anakuja anapiga fujo, enyi watu wa Makka, yule ambaye ameniokotea kifurushi changu cha dhahabu, as'aluhu lillah, namuomba kwa ajili ya Allah anirejesheye. Kijana anakaa anajifikiria, je, jiweke we sehemu ya huyu kijana, ingekuwaje? Ingekuwa ushatimka. Wallahi, sio kutimka tu, watu imani zinayumba mpaka kwenye biashara. Imani zinayumba. Mtu anakupa pesa nyingi, umpe kitu fulani, anajisahau, anakwenda na unamuacha. Unaenda dukani unanunua kitu fulani, waduka na kurudishia pesa nyingi, unatulia zako tu. Wapi ndugu yangu, tuliruhusiwa kuweza kumdhulumu? Hata akiwa kafiri hauna ruhusa ya kumdhulumu kafiri. Yule kijana anakaa anajiuliza, subhanallah. Ibilisi anaanza kuchezea mwa hizo anga. Kijana, nenda zako bana, uko na nyumba, una nyumba Quartier Miroir. Hey, anamtia fikra mbovu. Yule kijana alikuwa ni kijana ni mcha Mungu, masha Allah, na tunamuomba Allah aweze kujalia vijana wetu waweze kuwa wacha Mungu, na vijana waweze kuwa wacha Mungu kama we mzazi haukai kwenye mstari. Mzazi ukipinda ukiwa ni mtu wa maseri, basi na watoto watakuwa ni watu wa maseri. Ukipinda ukawa ni mtu wa mambo fulani kadha wa kadha, na watoto ni hivyo hivyo, waangalia, mama, kumbe hili jambo sio haramu, ni lazima tuone maseri. Masha Allah, kutwa nzima umekaa ti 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 mpaka usiku, kura ikienda ndio unatulia, ikija unaendelea, unapoteza muda. Na anasema jamaa mmoja mwenye hikma, al-ayamu tajri, siku zinakwenda hazisimami, wasinina tajri, na miaka inakwenda haisimami, wa nahnu najri wa hunaka nihaya, na sisi tunakwenda na huko ambako tunapokwenda wallahi ndo mwisho na ndo pazito kabisa. Na kila mmoja anatambua kuwa atakufa. Kila mmoja panajua bana, mimi kuna siku nitakufa. Yule ambaye anajua bana, mimi ningali hai, anaweza kapandisha.
Na kila mmoja hana uhakika kuwa anaweza akafika saa 6. Hamna mwenye na uhakika kuwa sala ya saa 6 ataidiriki yuko. Na kama yuko aseme bana, mimi nitafikisha saa 6. Hamna. Kila mtu anatambua kuwa naweza nikafa, muda ni muda. Kijana akamuona mzee anakuja, masha Allah, yule mzee kwenye farasi anapiga fujo, anasema as'aluhu lillah, yule ambaye ameniokotea vitu vyangu namuomba kwa ajili ya Allah anirejeshee. Kijana yule akuangalia hivi wala hivi, akamrejeshea vitu vyake. Wale ambao walikuwa kwa pembeni wakaanza kumsema, unarudisha vitu kama hivyo na wala hakupe hata shukurani. Aje huko lofa. Kijana akwambia la nuridu minkum jazaan wala shukura, mimi sitaki malipo kwao wala shukurani, bali haya hapa nimeyafanya kwa ajili yake Allahu tabaraka wa taala. Yule mzee akaenda wala kusema asante, akakwenda zake na farasi yake. Baada ya miaka fulani, ule kijana yuko safarini kwenye bato, kwenye meli, bahari ikawa imechafuka, mawimbi yakawa makubwa kabisa, ikabidi ile bato ambayo walikuwa humo ndanimo ikazama. Yule kijana ndo akabahatika akaokoka, watu wote wakafa, kijana yeye mwenyewe ndo akaokoka. Akawa ametokelezea kwenye mji ambao haufahamu, afahamu kabisa. Ikabidi iko na kaa, akasikia adhana, Bilali anatoa adhana, akasema masha Allah, kumbe pako Waislamu hapa. Ikabidi akakwenda moja kwa moja mpaka msikitini, akakutana Bilali yuko peke yake, akakaa akasali sunna ambayo ni tahiyatul masjid. Baada ya sunna akaelekea sehemu ambapo pako misafu. Misafu ilishagajaa vumbi msikitini, vumbi kwenye misafu. Akachukua akapangusa vumbi, akaanza kusoma. Bilali anashtuka, anashangaa, maana katika huyo mji inasemekana kuwa walikuwaga wasomi Qur'ani na wala walikuwaga waijui. Anaona mtu anaingia msikitini anachukua musafu anasoma. Bilali akatoka moja kwa moja akaenda kuambia watu kwamba bana, kwa kweli nimemshuhudia kijana anaingia msikitini, sio kuingia tu na akashika musafu, sio kuushika tu musafu, na akafungua katikati ya musafu yuko anasoma. Wale watu wakashangaa, wakaja wanakimbia msikitini, wanamshangalia kijana, hawajui Qur'an, misafu ishagajaa vumbi. Wakamfata kijana wakasali. Baada ya sala kijana yuko ananyanyuka anakwenda, kwambia kijana, subiri subiri, tulikuona unaingia masjidi masha Allah na ukaisoma Qur'ani masha Allah, na katika huyu mji wetu tunajua hamna wasomi wa Qur'ani. Kwa hiyo tunakuomba kijana uweze kubaki hapa, uweze kutusomeshea vijana zetu Qur'ani. Basi yule kijana masha Allah kwambia mimi nakwenda, baki basi hapa, kila kitu tutakugharamia, kila kitu tutakupa, kama ni pesa, fasi za kulala, sehemu kuhusikana na chakula ni si wenyewe. Sio sasa wakati wetu wa sasa msomi wa Qur'ani amedharaulika. Msomi wa Qur'ani unaona mko sawa tu, na hali ya kuwa mko mbali mbali, hamko sawa. Hauwezi ukawa sawa na msomi wa Qur'ani. Mtu ambaye ameyahifadhi maneno ya Allah yako kwenye kifua chake, sio jambo la kawaida hilo. Mtu ambaye amehifadhi japo iwe ni sura chache, ila aya ziko kichwani, sio mtu wa kawaida wallahi. Ni watu wa kupewa heshima zao wallahi. Ila wakati ambao tumefikia ni watu wa kawaida, na wazazi wenyewe wataki kuwahimiza watoto zao kusoma Qur'ani. Mimi nimemshuhudia mzazi mmoja, nilimfukuzaga kijana wake shuleni. Baada ya kumfukuza, basi akaja na mzazi wake akamwambia, bana ustazi, mimi naona kijana wangu umemfukuza ni aje? Kwambia mzazi, kwani haujui kama hapa tunakuwa tuko na ada ya kila baada ya mwezi tunatoa pesa? Ndio anajizingua, mwalimu sana mwe nao napenda kufukuza fukuza wanafunzi. Sikia sasa malipo, pesa 1000 kwa kila mwanafunzi. Mzazi anapiga kelele 1000, na ni faida yako mwenyewe. Mtoto anakuja madrasa anasoma, ili siku wewe ambapo utakufa ajue ni namna gani atakuombea dua wewe mzazi wake. Ila mzazi wallahi eti ustazi au muachi kwanza asome, mimi zile sijazipata pesa 1000. Tukichunguza upande wa pili huku kizungu sio ya kusema, watu wanatoa mapesa na mapesa, ila kwenye dini yenu hatutaki kabisa. Wallahi tungelijua ubora wa mtu ambaye amesoma Qur'ani, wazazi wa kijana ambaye alisoma Qur'ani hiyo siku ya Kiyama, Watafufuliwa wakiwa wako na nuru na mataji, yani taji za kifalme, wamevaa nguo za nuru. Watashangaa bana, ya Allah, kwa nini unatufanya hivi sisi? Ni aje? Tuambie bana, ni yule kijana wenu ambaye mlifanya juhudi akahifadhi Qur'ani na malipo yenu ndo haya. Raha iliyoje kuwa na kijana ambaye amehifadhi Qur'ani. Raha iliyoje kumsikia kijana wako yuko anaisoma Qur'ani. Raha iliyoje kumsikia kijana wako yuko anasalisha sala ya tarawih, unasali nyuma ya kijana wako. Raha iliyoje wallahi. Utajisikiaje wewe mzazi kusalishwa na kijana wako yuko anaisoma Qur'ani? Raha. Ila wazazi hawataki kujimiza na hichi kitu. Yule kijana masha Allah akabaki pale akasomesha Qur'ani. Baada ya miaka kadhaa vijana wakawa wamehifadhi Qur'ani. Yule kijana akasema, bana, mimi nataka kwenda zangu kwetu sasa kuangalia familia yangu. Wale wazee wakamwambia bana, huyu kijana tukimwacha aende huyu hatorudi hapa, na huyu kijana ni kijana wa muhimu sana, ni juu letu kuweza kumfanyia jambo. Kwambia kijana, sisi tunataka tukuoe, tunataka tukutafutie binti wa hapa hapa umuoe. Kijana akasema hamna tatizo, kabidi wamtafutie binti wa pale pale wa ule ule mji, binti ambaye ni mcha Mungu masha Allah. Wakamwangalia wakamwambia bana, tutamtafutia binti ambaye yule ambaye aliyekuwa kiongozi wetu, yule ambaye aliyekuwa kiongozi wetu ndio tutamtafutia binti yake, huyu kijana aweze kumuoa. Harakati za harusi zikafanyika, masha Allah, kila kitu ikakwenda vizuri. Ikabidi kijana sasa aelekee kumuona mke wake wapi? Kule chumbani. Akakwenda kijana, anafika namuona mke wake amekaa, anashangaa, anashangaa, haamini anachokiona. Basi yule binti akawa haelewi, mbona huyu kijana anaingia anabaki ananiangalia wala anisogelei. Ikabidi akakwenda kwa wazee akamwambia, bana, yule kijana naona hakunipenda tu, ameniangalia akaangalia mali zangu, sijui amependa mali. Wazee wakamuita kijana, bana, ni aje binti amejipaka vijihina na kadhalika, anasema eti unabaki unamwangalia eti umependa zile mali zake ambazo alizivaa. Kijana akatoa majibu, anamwambia bana, mimi sikupenda zile mali, bali nashangaa na binti nimeshampenda alhamdulillah, ila kinachonishangaza vile vitu ambavyo alivaa, zile sheni na mahereni na kadhalika na vikomo, kuna siku miongoni mwa masiku niliwahi kuviokota sehemu fulani. Allahu akbar. Kuna siku niliwahi kuviokota. Baada ya kuokota hivyo vitu, pakajaga mzee mmoja, huyo mzee akaja nikavimpa, akawa amekwenda, sikujuaga amekwenda wapi. Sasa ndo nashangaa kuona huyu binti amevivaa hivyo vitu, nashangaa amevitua wapi tena, ni vile vile na uhakika kabisa. Wale wazee wakasema, yule mzee ambaye alikujaga ukampa hivyo vitu hivyo dhahabu, basi ndo baba yake na huyu binti. Na wakati anakuja hapa alikuwaga analia usiku kucha, anasema Allah, na kuomba jalia huyu kijana ambaye iliniokotaga hivi vitu, basi jalia aweze kumuoa binti yangu. Na Allah akafanya wepesi, akarahisisha, yule kijana akapata vitu viwili, akampata binti ambaye ni mcha Mungu na akapata zile mali ambazo alizitoa kwa moyo mkunjufu, kwa imani na kutaraji malipo kwake Allah, na Allah akamlipa zaidi na zaidi. Na ambacho kilisababisha hapa ni ubora wa Qur'ani. Ingekuwa hajui Qur'ani hangeangaliwagwa. Ni juu letu wazazi kuhimiza vijana wetu na kuhimiza mabinti zetu waweze kuisoma Qur'ani, na malipo utapata mbele yake Allah, ambao malipo yasiyokuwa ya kawaida. Tumuombe Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliweza kuwafikisha hapa, na tunashukuru kwa hii association yenu. Tunafurahia wakina mama kuja kutuona na kuona watoto wetu. Karibuni tena kwa mara ingine. Hatuna vingi vya kuwapatia, ila tutazidi kuwaombea dua, tutazidi kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awainue, ainue kundi lenu, apokee ibada zenu na sadaka zenu, na tutaombea tena mwisho mwema. Hii nyumba hii tuko na watoto 60 wanawake na wanaume pale ni wanne. Kuna umoja hayupo anasoma university na yuko shule.
Watoto ni wengi, wao mnawaona ni wadogo wadogo, ila mkisema tunataka kupita kuona watoto, chochote jameni kinatufurahisha. Ikiwa ni kilo ya chumvi, ikiwa ni kajiribabi, unaona ni tufie tudogo tudogo, ikiwa ni tuchupi, chochote tu chenye Mwenyezi Mungu anakuwezesha. Isije kitu cha kusema wewe ngo sikwenda na mafurushi makubwa ngo nini, hapana. Tena sisi nyumba iko wazi kwa kila Muislamu, ila chochote na tabisu ya 700 jameni, karibu kuona watoto. Hata ukija kuzungumza maneno mazuri, maneno ya Mwenyezi Mungu bila mazawadi, sisi tunaona kama ni kitu kizuri sana na ni kitu kikubwa sana. Ni basi wandugu wapenzi wa Islamu, tuzidi kushikamana, tuinuane, tufundishane ku jina la Uislamu. Nimefurahia tena kuona mwenzetu wa Kitega na yeye analea watoto mayatima. Inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutakujaga tuwaone na wenyewe. Basi sina zaidi ya kusema, ila nafurahia kundi lote gisi mliwaza kuja kutuona, nafurahi sana. Na siku ingine tukiwahitaji mutuitike. Karibu tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ya uhakika.